Man, bana Prince Masabu anakuambia Mondeke. Of course jamani, mzaliwa wa kule Kigoma, bana ni Muha, ni Poti ama vipi? Jamaa track yake inaitwa Mondeke, of course ni ngoma tamu sana. Leo ni Disemba 6, niko na wageni hapa ndani ya nyumba. Of course huyu ni anaenda kama rapper, msanii, mwanamuziki wa hip hop na muziki mingine pia mingi anafanya, and of course pia ana uwezo wa ku freestyle, yani ukimpa beat, ukimwekea hapo beat anatembea mdogo mdogo, afu ndo kama anaondoka hivyo. Niko pia na Chagama, baadaye tutapigana story hapa ndani ya mjengo. Of course amekuwa akiacha ngoma back to back, ashafanya ngoma na Kopa Zaya, anafanya ngoma zake pia mwenyewe kitambo. Unajua huyu ni mwanamuziki ambaye ameanza game since back in the days, man. E bwana, inakuwaje mdogo wangu, mambo vipi?
All good, brother.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana, nashukuru sana.
Hapa ni Magic FM. Una feel vipi kuwa hapa mazee?
Yeah. Yeah, it's a magic, bro. It's a magic to be here.
Ama vipi?
It's a miracle.
Tulipanga sana na nini, mwisho wa siku ndio imetokea.
Yeah. Kabisa. Imekuwa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. We always talking about it.
Ya kabisa kabisa man.
Sahihi, bro.
Unatokea pande zipi kwanza?
Home mi Dar es Salaam hii yote ni yangu.
Yeah.
Lakini this time around home kabisa, sweet home ni Tabata.
TBT.
TBT, lakini
Bana, Tabata sifa yake kumba kule ni kwamba yani starehe ni nyingi sana. Je, ni kweli?
yeah, kule ni mji fulani hivi wa peace. Kwa sehemu yote ambayo inakuwa na peace, kustareheka, it's a part of it.
Yeah. Yeah man.
Kwa kule sisi ni watu wa amani, as you know, Tabata ni sehemu ya amani.
Yeah.
Kama hutaki amani huwezi kuishi Tabata.
Yeah. Jisikie fresh kuwa hapa.
Kwa asante sana.
Tutafanya mazungumzo mazuri na of course pia utajiintroduce kwa wasikilizaji ambao sasa hivi wametune kwenye show. Mimi ningependa kwanza kufahamu Lil G2 Lina maana gani, afu wewe ni nani yani?
Yes. Yes, sir.
Tuanzie hapo afu tuondoke.
Lil G2, Lil kama Lil ina stand kwenye little, little ya umri, little ya size ya mwili, it's depend little katika namna gani, lakini kwenye G2, G2 hii ni G2 as G2, sema kwenye kuiandika sasa, tukashauriana tuiandike kwa mtindo ule wa kuweka herufi G na namba 2 as G2, lakini G2 kama G2 tunazungumzia the beast, the greatest one.
Yeah man. Yeah man.
Ko I'm the beast, bro. You know that, yes.
Ama vipi? Kwenye nini sasa?
And everything, bro. I'm doing music, I'm doing good thing.
Leo nitakuwekea mabiti hapa mzee.
Yeah.
Chaji introduce kunatokea TBT Tabata na of course pia umetupa maana ya jina lako. Sasa nataka utuambie vile ambavyo kwa mara ya kwanza kabisa unapata vibe, yani kwamba mimi naweza kuwa msanii, yani feeling ambayo uliipata, yani mtu ambaye alikushawishi pengine, ama washikaji, ama ni kundi, ama ni wazazi, ama ni msanii ambaye alikuinspire. Funguka utuambie kwa mara ya kwanza kabisa yani.
Historically, mimi nyumbani pia nimetoka kwenye familia ambayo ukiachana na kuwa wana misingi mizuri ya dini, lakini pia ni watu ambao walikuwa wanapenda sana. Alikuwa na mjomba wetu ambaye yeye kidogo alifanikiwa kuwa ni sehemu ya watu ambao wamesafiri maeneo tofauti tofauti duniani.
True.
Uncle alikuwa anapenda sana mziki. Kwa katika safari zake alikuwa anahakikisha kila akirudi, either atarudi na set ya mziki au atarudi na instrument yoyote ya mziki.
Yeah man. Yeah bana.
So start from there, tukawa tunakuwa katika mazingira ambao ni lazima utasikiliza mziki, lazima utakutana na mziki.
Yeah.
Kwa kuanzia hapo tunalelewa na uncle, tuko pale, unaona studio, unaona wasanii wanakuja wanarekodi. Mimi nilikuwa mtundu sana.
Yeah man.
Kwa kupata time ya kuingia studio, kuangalia tu mazingira ilikuwa ni changamoto, kwa sababu huyu ukimwacha ingie studio huyu atafanya uharibifu.
Yeah. Yeah bana.
Kwa that is, walikuwa hawaelewi kwa kipindi kile kwamba ni passion yangu, napenda, it's my dream.
Yeah.
Lakini the more tulivyokuwa tunakuwa, kichwa changu ni rahisi sana kucatch baadhi ya maneno.
Nice man.
Uncle akagundua hilo swala. So kulikuwa kuna events zinaandaliwa pale kila baada ya muda. Kuna one of the event nakumbuka nilikalilishwa mistari.
Yeah bana.
So nikapanda kwenye stage tukaimba. Baada ya pale maisha yakabadilika. Mimi nika move kutoka kwa uncle, ikabidi nikaishi kwa mzee wangu sasa. Kule mazingira ya mziki it's different, hakuna hiyo nature ya mziki, watu wako busy na mambo mengine.
Yeah man.
So nika catch kuhusu mziki, nikaachana nao kutokana na mazingira yalivyokuwa. Lakini sasa nikawa nakutana na baadhi ya ndugu zangu wananiuliza, hey, vipi unaendeleaje?
Alikuwa anakubania.
Bado unafanya mziki? Mimi sasa nashangaa, mziki tena ilikuwa ni utoto. Lakini sasa the more unavyokuwa unaanza kugundua upande sahihi ni upi, nini unaweza kukifanya, nini huwezi kukifanya.
Yeah man.
So I select this kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu.
Nikikucheki hivi appearance yako una unyamwezi mwingi sana. Umeutoa wapi unyamwezi yani?
Yeah.
Yaani unavyozungumza nini, dress code zako nini, yani Mnyamwezi.
As I told you, bro. Yeah.
Au ni Tabata kwa Tabata ama?
Tabata kama unavyojua, alafu mi kama navyokwambia Dar es Salaam hii ni yangu.
Mwanao pale anacheka.
Yeah, anafahamu huu mjini wangu.
Yeah man.
My mom amesoma hapo shule ya Uhuru, amezaliwa hii Kariakoo.
Yeah man.
Even pia uncle zangu kama nilivyokwambia ni watu ambao walikuwa wanasafiri sana.
Yeah man.
Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira yale. My brother pia, mi kakaangu wa kwanza amefariki akiwa Australia.
Yeah man. Pole sana sana.
Yes, thank you very much, bro.
Yeah man.
So
So tuingie kwenye project zako mwenyewe sasa.
yes.
Mara ya kwanza unafanya ngoma yako ya kwanza, yani feedback ilikuwaje kwa washikaji, wana mtaani, walikuambia vipi na ili sound vipi ngoma na inaitwa vipi?
Yeah. Yeah, the first track ilikuwa inaitwa Paranoid. Nilikaa muda mrefu, yeah, you know that.
Paranoid. Yeah man.
Yeah, Paranoid ile ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza kurekodi na ngoma yangu ya kwanza kurelease pia.
Yeah man.
Kwa sababu kwanza ilikuwa nataka ku take tension ya watu.
Yeah man.
Ilikuwa nahitaji kuwaaminisha watu wangu wa karibu kwamba naweza nikafanya hii, kwa sababu watu wengi ambao nilikuwa nao walikuwa wananifahamu katika engo nyingine, hawakufahamu katika engo ya muziki kama naweza kufanya hiko nilichokuwa nakifanya.
Yeah man. Yeah man.
So mtu wa kwanza nilivyomsikilizisha ngoma yangu sikumwambia kama ni mimi nimeimba, ila nikawa nataka nione reaction yake itakuwaje.
Yeah man.
Nilivyomsikilizisha akaniambia, hii ngoma ya nani? Hao ndio watu ambao tunawataka bwana, hebu nitumie hii ngoma.
Sure.
Nikamwambia, mimi mwenyewe nimekutana nayo tu mtandaoni, ngoja nitasearch jina nitakutumia.
Yeah man. Yeah man.
So start from there, nikarekodi tena ngoma nyingine na nyingine na nyingine, nikakamilisha EP ya ngoma 4. Nakumbuka kuna ngoma tatu katika hizo 4 nirekodi siku moja nzima.
Eh bana.
Yes, tulirekodi ndani ya siku moja, tukarekodi ngoma tatu. Hiyo ya mwisho inaitwa The Journey. Ile tuliifanya tukiwa Moshi safarini.
Yeah man.
Yeah.
Okay, nice. So from there safari ikawa poa, ndio?
Safari sasa watu wakawa wanataka kuona muendelezo wa kile ambacho nilikianzisha.
Mpaka sasa tuna ngoma ngapi ambazo zimekaa pale Spotify, YouTube?
Spotify and YouTube, Spotify and YouTube recently, kwenye digital platform zote have hiyo EP ambayo ni bonus iko YouTube peke yake, lakini I have two song ambazo ziko kwenye digital platform zote.
Yeah. Kwenye digital platform zote namaanisha. Yeah man. Yeah man.
Yes.
Natamani tusikie kuhusu hiyo EP unaizungumzia kwa uchache kidogo.
Yeah, the EP kwanza, the title ilikuwa inaitwa Paranoid.
Yeah man. Yeah man.
Paranoid kama Paranoid, kwa kipindi kile ambacho nimerekodi hiyo EP, there is a lot ambayo vilikuwa vinaendelea kwenye akili yangu, kwenye maisha yangu, there is challenges, ups and down na nini, so zile zika reflect zote kwenye mziki.
Yeah man. Yeah man.
Kwa nikakaa chini, ngoma nyingine zilikuwa ni freestyle tu brother, huwezi amini, ndio producer aliplay beat, tukaanza kuflow na nini, akaniambia hii inaweza kawa ngoma, hem turekodi.
Yeah man.
Tukarekodi, ina kitu.
Ina kitu.
Kwa nafikiri vitu vingi ambavyo tulirekodi ni vitu ambavyo vilikuwepo kichwani kwangu, kwa maana ni uhalisia wa maisha ambayo sisi tunaishi kila siku. Inaweza kawa sizungumzii maisha yangu basically, lakini nikazungumzia watu ambao niko nao kwenye society ambao mimi inanizunguka.
Yeah man.
That's it, bro. Kwa tukatengeneza ule mziki na ni ngoma ambazo kila mtu aliyesikiliza alipata ngoma yake ambayo anaipenda.
Yeah. Sawa.
Kwa katika watu 10, mwingine anaweza akapenda hii, mwingine akapenda hii, wakawa wanashindana, ya kwangu hii, ya kwangu hii. So kuanzia hapo nafikiri ndio ilikuwa safari yangu imeanza vizuri sana.
Sawa, kwenye hizo mitandao ambayo umeweka EP ya Paranoid, so far mpaka sasa feedback ipoje?
Yeah.
Sehemu ipi ambayo inasikilizwa sana EP inafanya vizuri zaidi, na lakini pia tuambie changamoto na mafanikio ya EP mpaka sasa hivi.
Recently brother, kurekodi mziki kwa mazingira yetu sio kazi tena kama zamani, ila kufikisha kwa audience ndio changamoto.
Yeah man. Yeah man.
Tunashukuru Mungu this time around tuna hizi digital platform, tuna social medias ambazo zinatusaidia kupush mziki wetu, lakini pia nazo zenyewe zinahitaji hela pia, budget.
Yeah. Of course, lazima ulipie.
If you kama huna management, huna mtu ambaye anasimamia, it's difficult kidogo kuweka vitu vikae sawa, lakini we thank God mambo yanaenda, watu wanaona, watu wanavutiwa kupush kwenye mziki wetu.
Yeah, kweli. Yeah man. Sure.
Kwa hiyo ni the point ambayo inatufanya sisi tuone we succeed, kwa sababu hata watu wakipenda mziki wetu Ni kitu ambacho kinatuonyesha kwamba tumefanikiwa kuwafikia watu. Kwa habari ya income, hela hizo ni extra miles, lakini the first thing ni kufikisha ujumbe kwa people.
Okay.
That's it, bro.
Kwenye sehemu ya ama issue ya freestyle, ni nani ambaye alikuinspire zaidi?
Yes.
Ni Mangwair pengine the late ama ni nani?
For real, for real, mimi naweza nikasema nilikuwa nausikiza mziki tangu sielewi kilichokuwa kinamaanishwa kwenye mziki.
Yeah, man.
So one of the best rappers ambao nilikuwa na admire sana kusikiza bars zake ni Albert Mangwair, as you told me. Yani nilikuwa nasikiliza sana mistari yake tangu sijui anamaanisha nini mpaka naielewa sasa anachokimaanisha way back sana.
Yeah, man. Yeah, man. Okay. Nilikwambia kwamba show yangu ni ya muziki wa reggae na dancehall na ukaniambia bana, mimi ukipenda beat ya reggae ya dancehall na flow tu.
Yeah.
Yani is I was like wagwan.
That's it, bro. Yeah.
Kwa hiyo unajiamini kiasi hicho? Niambie kwanza hapo.
Just play the beat then.
Ama vipi? Uko tayari?
Yes, sir.
So nataka nikiwa natafuta beat hapa, nataka uambie mashabiki ambao sasa hivi wanakusikiliza na wasikilizaji pia, Unaipata vipi hiyo EP muda huu, uende kuicheck hapo pia kusupport, just talk to them, man.
Yeah. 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 Yeah, EP yetu tulitoa kama bonus kwa mashabiki zetu, na recently ipo YouTube kwenye channel yetu ya Lil G2. Wakisearch hapo utaikuta, inaitwa Paranoid. Lakini so far tuna track pia ziko mbili pale. Kuna the first one inaitwa Finadai.
Yeah, man.
Yeah, the next one and the last one inaitwa Unbreakable. This is our new song. Tayari tushashoot video iko pale and the audio is all over the world in all digital platform.
Kuna collab yoyote humo ndani?
Collaboration kwenye EP.
Yeah.
Yeah, nilifanya collaboration na one of my sisters, Regina Leonard.
Yeah, man.
Tulifanya ngoma ya Paranoid yenye hiyo intro.
Yeah, man. Yeah, man.
That's it.
Mnyamwezi.
Yeah.
Una slang sana. Mnyamwezi mwanangu. Basi tutembee kwenye hizi beats afu tuone, sababu ulivyoniambia wewe ni msanii wa hip hop na rap.
Right, sir.
I was like nikikupigia beat za dance na reggae pengine utakuwa ngumu sana kwako wewe kutembea nazo.
That's it, bro.
Tuambie siri hiyo energy ambayo uko nayo yani.
Yeah, the energy, bila mimi kama msanii ukisikia beat tu unajua nataka nini.
Yeah, man.
So ukisikia chord ya kwanza kwenye beat tayari mi inakuwa inaniambia nataka nini.
Unasikia yani huo uwezo ambao unasikia yani.
I don't know, it's a miracle, bro. It's a magic. That's why we are here.
All right, all right.
Yes. Sometimes kwa ni uwezo tu ambao Mwenyezi Mungu ametubariki. Kwa sababu mimi naamini hata wewe kuna vitu vigumu unavifanya vionekane viwe rahisi.
Yeah, man. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akafanya hivyo, ni baadhi ya watu ambao Mungu amewajalia iko kipawa cha kufanya hivyo.
Yeah, man.
Kwa hiyo sidhani kama ni kazi rahisi, lakini mimi naweza nikaifanya kwa nafasi yangu.
Yeah.
Yeah, that's it, bro.
Yeah, man. So far tunaelekea kumaliza mwaka 2025 and you as a Lil G2, pengine plani zako zipoje so far kuelekea next year na kufunga mwaka pia?
Yes. Yeah. Yeah, this December tuna new joint inabidi tuiachie.
Yeah, man, nice man.
Lakini so far so good. Tutashoot na video pia, kwa itakuwa ni audio and video.
Super man.
So mashabiki zetu waendelee kutusupport, waendelee kusikiliza mziki mzuri kutoka kwetu.
Double double. Yeah.
That's all we need. Sisi tutadeliver kitu kizuri kutoka kwetu pia kwenda kwao.
Yeah.
Yeah.
Nataka uzungumze na mtu ambaye pengine sasa hivi yupo maskani ama yuko mtaani ambaye pengine anawish kukusupport as a kuwa manager, unamshawishi vipi yani?
Yeah.
Hebu zungumza nao.
Yeah.
Kwa sababu najua unahitaji management.
That's it, bro.
Yeah, man.
Uzuri tayari tushaanza mwanzo. Kwa tayari tushaonyesha sisi njia gani tunaweza tukapita.
Yeah, man.
Kwa nafikiri wao sasa ni wakati wao sahihi kuweza kuwekeza kwetu ili tuweze kufikisha mziki mzuri kwa watu wetu pia ambao wanatuzunguka.
Big tune. Yeah, man.
Kwa naamini wao kupitia hiki tunachokifanya leo na vitu ambavyo tulishavifanya, huu ni kama mwendelezo nafikiri wanaweza wakazidi kushawishika kupitia hivi tunavyofanya, kwa sababu though as you said, bro, tuna mziki mzuri ambao tayari tushauandaa.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Tunategemea support kutoka kwao, tunategemea nguvu kubwa kutoka kwao. Bila mimi manager sio lazima uwe na cash, hata mipango strategic tukapanga pamoja ushauri na nini, tunaweza tukafika tunapotazamia kufika.
Yeah, man. Yeah. Yeah, pia unawishi kufanya kazi na msanii gani ambaye unaona amekuzidi kwenye muziki?
Oh. Kusema ukweli wote wanaofanya mziki mzuri mimi natamani nifanye nao.
Kama watano. Yeah. Yeah, man.
Na wako wengi pia, kuna mabrother kibao wanafanya mziki mzuri ambao wewe mwenyewe ukisikia unaona this guy tunaweza tukafit in tukafanya kitu.
Vibe. Yeah, man.
Kwa wako wengi sana, ukianza kumention mmoja mmoja hivi na ndo kwanza tunaanza.
Yeah, man.
You understand that, bro.
Yeah.
Lakini wote mimi natamani tufanye kazi kwa sababu kama wao wameweza kufanya vitu vizuri na still sisi wadogo zao tunakuja tunapita zile njia ambazo wao walitusafishia.
Yeah, man. Yeah.
So it's a good thing wao kutusupport tunapowahitaji. Watupe ile 100% support ambayo sisi tunaitaka kutoka kwao, wasituvimbie bwana, my brother.
Yeah, kabisa. Iwe easy.
Yeah, iwe easy.
E bana, before tujafunga, hatujamaliza session yetu ya interview, natamani utuambie kitu ambacho pengine unahisi sisi kama wa mashabiki zako, supporters, hatukifahamu kabisa, mbali na kuwa mwanamuziki.
Yep. Mbali na mziki ni kijana tu wa kawaida ambaye nafanya harakati zangu nyingine zinazoniingizia shilingi yangu ya kila siku, mkate wangu wa kila siku.
Yeah, man.
Yeah, that's all me. I'm a humble guy. Hata street ujue kuna watu wanafanya kuambiwa this guy ndo amefanya ile ngoma. Ni huyu kweli.
Yeah, man. Yeah.
Kwa niko humble sana.
Nice, man. I love it.
Yes. That's why you know, I got family here, got people ambao wamekuja nao hapa ni wanangu.
Natamani pia warushe na wana ambao wako mtaani.
Yeah.
Yeah.
Hapo kwanza niko na mwanangu hapa anaitwa Da Vinci.
Yeah, man, mwenye white.
Yeah, mwenye white, afu yule mwenye red pia ni mwanangu Kibera, niko naye sasa.
Okay. Yeah. Huyu anafanana na Dola Mzalendo.
Yeah, ni family. Yeah, we are family, we are family.
True. Yeah, man.
Yeah, kama ulivyomtaja pia Dula Mzalendo, shout out to you my bro.
Yeah, man.
Shout out to everyone. Wanangu wote, shout out to Big Draco, shout out to Manager Papi, shout out to Manager BMF, Dutchman. I see you bro. Shout out to everybody.
Okay, tukumbushe na ndo zako kipindi tunafunga session ya interview, tunakupata vipi pia tuna download vipi muziki yako kwenye huko kwenye ma digital platforms pia tuambie.
Yes, ngoma zetu ziko kwenye digital platform zote, tunashukuru Mungu. Wanaweza wakatutafuta as Lil G2, LILG namba 2. Kwenye social media pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaomba support yao, tunaomba watu support wa Tanzania kwenye chochote, kwenye kukosoa pia watukosoe, kwa sababu sisi tunawategemea wao ndo wawe majaji wetu pia. Wao wanachokipenda sisi ndo tunachokifanya, so tunawategemea sana Watanzania watu support. This is new generation,